Tunasema yani kila timu ina game plan, inajiandaa kwenda kucheza mchezo, ina aina ya mchezo ambayo anaenda kujiandaa the way na timu ambayo anakutana nayo. Kwa hiyo vile ndivyo ambavyo mwalimu alituandaa twende tukacheze, lakini bahati mbaya tumekosa matokeo. Tunakuja kujipanga kwa michezo iliyobaki, kuangalia tunafanyaje ili tuweze kupata nafasi ya kwenda kuwakilisha nchi tena kwenye mashindano ya AFCON. Ni wao wamekuwa na imani kubwa na timu kutokana na matokeo ya michezo ya nyuma ile, timu imepata matokeo mazuri, kwa hiyo wana nafasi ya kusema hivyo, lakini siku zote tuheshimu mpira na matokeo yaliyotokea ndio matokeo ya kimpira, japo sisi kama wachezaji hatukufurahia nayo, lakini siku ya mwisho ndio tunapokea kwa sababu ndio matokeo ya mpira.
Swala la mwisho, mitandaoni amekuwa gumzo kubwa ni
Mchezaji mmoja lawama, imepoteza timu, tukubali kama imepoteza timu, lakini ukianza kumention sijui nani hajacheza vizuri, nani hajacheza, mimi nadhani sio sahihi. Kafanya mengi mazuri kwenye timu na kama nchi, inawezekana ikawa performance ya mchezo mmoja ikawa sio nzuri, basi asitupie lawama kwa sababu na yeye ni binadamu, huwezi kujua ni kitu gani kimetokea mpaka performance yake kushuka. Kwa hiyo nasema kama timu tumepoteza, basi tunaipokea kama timu kupoteza.
Tunashukuru tumefika salama, ni wote wamefika salama. Tumegain a lot baada ya mechi tumecheza, japo tumepoteza battle, it's not a war. Tulimeona timu kwetu tunafikisha, tumeona ingine experience ya kucheza hii mashindano kwa the away games kwa kama kutafuta point, kwa sababu hii haikuwa ile ya knockout, ilikuwa ni kutafuta point. Kwa hiyo tuliona kile ambacho tunahitaji kufanya na vijana wetu wanaendelea ku gain ile confidence kwa kile ambacho tunahitaji tena kuendelea kutengeneza. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa kile tumetokea. Lazima tuenda kaa chini tujipange, tuone kwa sababu na mashindano yatakuwa huko mbali kidogo, tutakuwa tumesha pata nafasi ya kutengeneza tena ingine timu vizuri. Kwa hiyo nashukuru Mungu. Before haya arudi, tutakuwa na challenge itakuwa ni December. Tutakuwa tena na ingine group stage ya nani ya kutafuta wa kuingia World Cup. Tutakuwa pia na CHAN. Nasikia kama kuna mashindano mengi atakuwa umu katikati, kuweka na zile FIFA date, itakuwa ni muda wa kuimarisha kikosi chetu. Tutafika huko tumeshakuwa na ingine picha ingine uzoefu wa juu kwa kutokana na hayo mashindano tumefanya. Kwa hiyo naweza kasema tukijipanga, tukifanya maandalizi mazuri huko, tutakuwa na timu bora kuliko ile tulikuwa nayo kwa sasa.
Watu wengi wanazitazama plani zako kiutofauti katika mchezo dhidi ya Libya. Wewe unasemaje?
Yes, that's why mimi jina langu ni Etienne na wao wana jina lao. Kila mtu ana jina lake na kila mtu anauelewa na kila mtu ni mimi ni mwalimu. Kila mtu ni lazima awe na mtazamo wake, lakini kwa maisha ya kisasa kila mtu ni kuheshimu maoni ya kila mwenzake ili tuende, ila haikatazi kutoa ushauri, na kutoa ushauri haijamaanisha kutekeleza kile ambacho umesema, ni kuheshimu kile mwenzako alifanya, ukitoa ushauri na tuendelee kuijenga pamoja kama ni timu pamoja.